Siku tunazoishi hizi, roho ya ubinafsi inafanya kazi kwa viwango vya juu sana. Kwa hiyo usipoweka imani yako kwa Mungu, umwamini Mungu, atakusaidia, atakuwezesha kutenda makuu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako mwenyewe. Hakuna mtu atakayekusaidia. Mwambie mwenzako hakuna Msamaria. Mwambie mwenzako hakuna Msamaria. Mwambie tena mwenzako hakuna Msamaria. Hata wale ndugu zangu wanaofikiri wana ndugu zao wana nafasi za kimaisha, pengine wana kazi kubwa huko juu, pengine wana kazi nzuri kule nje, wanalipwa pesa za kigeni, pengine wana nafasi kubwa za kibiashara hapa hapa Tanzania. Wewe utakuwa shahidi pamoja na mimi kwamba kizazi hiki roho ya ubinafsi na umimi inatawala. Ukitaka kujua, wewe ukwame tu ada ya mtoto wako shuleni, alafu mpigie simu, ndugu yangu, nimekwama ada 300,000 4,000 tu, atakwambia kwa kweli hali mbaya sana. Wangapi waliambiwa hali mbaya sana? Usinyoshe mikono. Na watu mliowategemea, na sio kwamba hali ni mbaya, unamuona kabisa zipo, ni kaka yako, ni baba yako, ni mjomba wako, wengine ni watoto mmelea wenyewe. Mungu amemsaidia, ameshika mahali penye mkondo, mambo yanaenda vizuri. Muombe hela leo, akikuuliza ni shilingi ngapi, au kiomba tu 10,000 20 tu za vocha na kurushia. Si wakati mzuri sana, si majira mazuri sana, na sio majira rafiki, na sio wakati rafiki. Usipoweka imani yako kwa Mungu na kumwamini Mungu atakusaidia kufanya makuu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako mwenyewe, haitawezekana. Huwezi kutoboa, huwezi kufika mbali. Mseme amina. Mshirika, wewe mtu wa Mungu, imani ya kutenda makuu isipokuwepo, mtu wa Mungu utaishia kwenye vitu vidogo vidogo tu. Utaishia kufanya vitu vya kawaida sana, vidogo vidogo tu maisha yako yote. Kama Yesu akawia kurudi mpaka unapoingia kaburini. Kwa dunia tunayoenda nayo sasa hivi, imani ya kutenda makuu, kufanikisha mambo makubwa katika maisha yako au kwa ajili ya Bwana isipokuwepo, wakati huu tulionao utaishia kufanikisha kama ni mambo yako madogo madogo tu, vitu tu vya kawaida. Utafanikisha vitu vya maana, utafanikisha mambo makubwa, yawe ya kwako binafsi ama yawe kwa ajili ya Mungu. Ila imani ya kutenda makuu ikiwepo, mtu wa Mungu anaishia kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yake yeye mwenyewe. Inawezekana. Nasema inawezekana. Ukiweka imani katika Mungu inawezekana. Utaishia kufanya mambo makubwa kwa maisha yako, utaishia kufanya mambo makubwa pia kwa ajili ya Bwana. Yaani utatoboa, utapiga hatua, utafika pahala. Inawezekana. Hata mlango wa Hormuzi kule kupitisha mafuta ukazibwa, ukazuiliwa, mafuta yakapanda, lakini ukiweka imani katika Mungu unatoboa. Maana njia ya Mungu ya kukufanikisha utoboe na ufanye mambo makubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako mwenyewe sio hiyo ya kidunia. Mshike halafu umwamini. Usiishie kumwamini Mungu katika mambo madogo, muamini Mungu katika mambo makubwa pia.